Ningependa kusikia kwa dakika moja ukijibu hili, kisha tuingie katika masuala ya usalama na siasa ndani yake.
Jambo ambalo lazima tukubaliane na Mheshimiwa Didmus ni kwamba kama mtu anaelekea ana ugonjwa wa kiakili, na nafurahi kwamba hapa mwisho amekuja kukataa yale ameyaondoa yale maneno ya kusema kwamba Rigathi Gachagua ni mgonjwa wa akili.
Amerekebisha.
Nataka nimpongeze, lakini nataka nimwambie, na lazima akubali kwa sababu ni ukweli kwamba ikiwa mtu ni mgonjwa wa akili, sidhani kama tukitoka hapa nje tukiwa sote tupatane na mtu ambaye akili yake kidogo ina shida, akisema jambo lolote, sidhani kama tutaenda kuzungumzia swala hilo kwa bunge. Kwa sababu yule tutaona ni mwenda wazimu ama ana akili pungua. Na kwa hivyo nataka niseme na tutakubaliana na rafiki yangu Mheshimiwa Didmus kwamba huwezi kusema Rigathi Gachagua ni mgonjwa wa akili ilhali hata kama umezungumzia wengine ambao mliwazungumzia katika bunge, ilhali awe ni mgonjwa wa akili na bado tunamzungumzia. Lakini bado kama hatujatoka katika swala hilo la wanamuziki, Rigathi Gachagua, sijui kwa nini wale wanaomuunga Rais Ruto na Kindiki mkono wameghadhabika sana na wamesinywa sana na matamshi ya Rigathi Gachagua. Gachagua alifanya tu kuwarai wenye biashara za vilabu kwamba kwa sababu sisi kama jamii walimotoka hawa wasanii tunaona kwamba wanatusaliti, akawarai kwamba wakija msiwape kazi ya kuimba katika vilabu vyenu. Kidogo Liz, ili hoja yangu isipotee. Kwa hivyo wale wa upande mwingine walichofaa kufanya ni wao pia wawarai wenye vilabu kwamba msikose kuwapa hawa kazi. Mimi nimewarai kidogo, nimeuliza mtu jambo fulani. Ni kama vile ukitaka kumposa mtu, ni kama nimekuja nikakuomba, je, Liz, waweza kubali kwamba nikuoe? Mwingine hafai kulalamika, anafaa naye aje akwambie yake, na wala sio kunilaani mimi na kunikashifu kwa kutoa maoni yangu.
Ila wakati wa kampeni zote, pande zote za kisiasa, tumewaona wanamuziki wakiimba nyimbo ambazo either zina support kampeni ya huyu ama ya yule.
Naam.
Jambo ambalo lilimghadhabisha aliyekuwa naibu wa rais ni kwamba hawa wanamuziki wamekwenda kuimbia upande wa serikali na aliona ni kama mali yake.
Si hivyo, si kama mali yake. Nimesema hapa mwanzo waliitwa wanamuziki kutoka sehemu moja ya nchi. Pili, na nilikuwa najibu Jafeth alivyosema, wale akasema walienda pale kuona naibu rais, kumwambia shida zao ni gani ili aone zinaweza kutatuliwa namna gani, lakini nikasema wao walienda pale kufanya siasa na hata wakaimba wimbo wa two term. Na kwa sababu Rigathi Gachagua hakubaliani na two term, yeye na mimi ni watu wa one term. Sasa yeye akasema kwamba kwake yeye wale wanamuziki wale kwa sababu hawako upande wake, yeye akasema akawapigia kampeni za kuwamaliza.
Hakusema hivyo.
Na hawa wanachofaa kufanya ni wapige kampeni za kujijenga na wanamuziki, na wala sio kukashifu, si kukashifu yule ambaye alisema kwamba mimi mimi ni kwamba hawaniungi mkono, na kwa hivyo ikiwezekana wasipatiwe majukumu haya.
Wangeimba one time wangekuwa sawa.
Wewe nawe nenda utetee upande
Unajua
Anasema muende muwashawishi.
wako.
Liz, unajua maswala ya aliyokuwa naibu wa rais kuweza kuwazomea wanamuziki wa kutoka mkoa wa Kati eti kwa sababu wamekwenda kukutana na naibu rais.
Mimi nimemshangaa.
Ningependa kukumbusha huyu naibu rais kwamba hawa wanamuziki ambao walikuwa na shida tofauti tofauti, wengine ni wafanyabiashara wanatafuta zabuni katika mashirika tofauti.